Moja ya kati ya habari kubwa ambayo wengi walikuwa na shauku ya kujua ni kuhusiana na wachezaji ambao walidaiwa kusimamishwa. Kumbuka kuwa mchambuzi wa soka Jemedari Saidi Kazumari mapema leo aliripoti kwamba klabu ya Simba Sports imewasimamisha kazi wachezaji wake wawili kwa utovu wa nidhamu, lakini hakuwa amewataja wachezaji gani. Lakini dakika chache zilizopita kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa klabu ya Simba umetangaza rasmi hatua za kuwachukulia nidhamu wachezaji wake. Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Simba umewasimamisha kazi wachezaji wake Nasoro Kapama na mchezaji wake wa kimataifa wa Zambia Clatous Chota Chama kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Kufuatia vitendo hivyo, wachezaji hao watapelekwa katika kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi za kinidhamu. Uongozi wa klabu ya Simba wanapenda kuwakumbusha watumishi wake wote kuzingatia misingi ya maadili na nidhamu, kwani klabu haitasita kuchukulia hatua yoyote atakayethibitika kwenda kinyume na utaratibu wao. Imetolewa na mtendaji mkuu wa Simba Sports Club tarehe 21 Desemba 2023. Simba Sports hajaweka wazi kwamba ni matatizo gani ya kinidhamu ambayo wamefanya au makosa gani ya kinidhamu ambayo wamefanya wachezaji hao, zaidi ya kusema kwamba wanapelekwa katika hatua zaidi ya kinidhamu, na hawajasema wamesimamishwa kwa muda gani, lakini wametangaza kwamba wachezaji hao wamechukua hatua za kuwasimamisha kwa sasa. Hii hapa ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwirondo. Usiache kuniandikia comment yako hapo, unadhani Chama na Kapama wamesimamishwa kwa makosa gani?